Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. This lady behind me, she's called Evelyn Nyaboke Duncan. She comes from Kisii County, South Mugirango, Tabaka, a place called Orwaki. She went to Saudi Arabia 1 year ago. She has never been taken to any work. When she tells them to take her back to her country, which is Kenya, they refuse. So she has been in the office for a whole year, and now she has been crying for help. I want to tell people that this lady, she has suffered. Whoever took this video, she just took the video when she was going away because they have been told not to reveal this information to anyone. So wakati niligundua huyo mtu alinitumia hii video, alinitumia one month ago, I thought huyu msichana alipata kazi, usaidizi, huyu mama alipata usaidizi. Nikaiweka kwa simu yangu, nikaenda kutafuta yule msichana akanipotelea tena because I received many messages. So nikasema let me post this video, short video on my Facebook page so that nione kama kuna mtu anaweza kumsaidia ama kuna mtu anamjua. Imechukua around 2 weeks ndio watu wakakuja kusema kuna familia yake ikanitafuta ikasema wanamtafuta one year, hajawahi, hawajui ako wapi. So that is when nikasema sikuwa najua vizuri kwao ni wapi, then wakanipatia information. Nimesikia hata majina unasikia anasema inaitwa Evelyn, but sasa familia imeniambia inaitwa Evelyn Nyaboke Duncan. Then wakati nilikuja hapa kushare kwa mtandao on my TikTok, The Lucky Mom family, I thank you so much because you never disappoint. Somebody came up mwenye anamjua vizuri, mwenye walikuwa na yeye ofisi moja, so mwenye walisafirishwa na yeye kutoka kwa ofisi moja, ameniambia ofisi yao inaitwa Religenic International Limited Agency, iko Nairobi, ndio ilisafirisha huyu mwanadada. Boss wao, agent wao wa Kenya anaitwa Susan, of which amenipatia namba ya Susan. Nitaiweka pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mom Debra Nyanchoka, ama kwa YouTube channel yangu The Lucky Mom Debra Nyanchoka, kwa comment section. Nitapin namba ya Susan. We need to call Susan tumuulize anafikiria nini kuhusu huyu mama. Huyu mama amelia sana. Imeniumiza sana kwa sababu this is somebody's mother, ni kama tu mama yangu, ni kama tu mama yako. Amelia sana, hana msaada wowote, amekaa kwa ofisi mwaka mzima, hajawahi pelekwa kazi, hawataki kumrudisha nyumbani, ndio analia, anasema haki munisaidie ni jameni. Imeniuza sana na nataka tuone kama huyu mama amesaidika. Munifuate pale kwa Facebook page yangu, that is when nitaweka namba yake, kwa sababu huku TikTok huwa hawapendi, watafunga. Tuende pale tutafute Susan, tumwambie arudishe.